Mwanamke mmoja alikufa ghafla nyumbani kwake. Mwili wake haukugunduliwa mpaka ulipoanza kutoa harufu mbaya. Lakini mamaye John alionekana kuwa na furaha sana kwa sababu angeweza kurithi utajiri mkubwa wa mama yake. Hata hivyo, John hakuelewa kwa nini mama yake alimwachia urithi huo wakati walikuwa wameishi mbali kwa miaka mingi. John alihamia kwenye jumba kubwa la mama yake pamoja na mke wake Anna. Walipanga kuishi huko maisha yao yote. Lakini walipokuwa wanachunguza jumba hilo, Anna aligundua kanda ya video ya zamani. Ndani yake kulikuwa na rekodi za utoto wa John. Kabla Anna hajamaliza kuitazama, John aliizima kwa hasira kama mtu aliyepagawa. Anna alishangaa sana na akaanza kuhisi kwamba kulikuwa na siri kubwa kati ya John na mama yake. Alipomuuliza John, alikataa kabisa kujibu. Ili kumsaidia John kuondokana na kumbukumbu mbaya za utotoni, Anna alipendekeza mchezo wa kubadilishana majukumu ili waweze kuulizana maswali lao kwa njia rahisi. Lakini John hakutarajia kwamba Anna angeigiza kama mama yake. Anna alitaka kumsaidia John akabiliane kabisa na maumivu ya utoto wake. Lakini jaribio hilo halikwenda vizuri na John alipoteza hasira na kumwambia aache mara moja. Baada ya Anna kuondoka, John alikaa mezani akiwa na majuto. Ghafla, taa za bustani ziliwaka. John alitoka nje kwa udadisi na kumwona Anna akicheza dansi bustanini. John alishangaa sana kwa sababu Anna hakujua kucheza dansi kabisa. Kabla hajapata jibu, Anna ghafla alianguka chini. John alimchukua haraka na kumrudisha chumbani. Lakini muda mfupi baadaye, John alisikia sauti ya mama yake aliyekufa sebuleni. Kwa tahadhari, alitoka kwenda kuangalia, lakini ilionekana kama ndoto tu. Ili kumpa maisha bora, John aliamua kuuza jumba hilo. Lakini aliporudi nyumbani siku iliyofuata, alimkuta Anna amevaa nguo za mtindo tofauti kabisa, akiwa amekaa mezani akila pipi. John alishangaa sana kwa sababu Anna hakuwahi kula pipi namna hiyo. Zaidi ya hayo, alikuwa mjamzito na hata harufu ya sigara ilimfanya atapike. John alijaribu kumzuia na kumuuliza kinachoendelea, lakini Anna alionekana mwenye hasira sana na kumwambia aondoke njiani. John alidhani mabadiliko hayo yalitokana na ujauzito, hivyo hakujali sana. Lakini usiku huo aliona kitu cha kutisha. Damu ilikuwa ikitiririka kutoka kwenye sikio la Anna.